Wacha NATO ipigane, Urusi imejiandaa, ni maneno ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei LAVROVE. Bwana LAVROVE amesema kwamba jumuiya ya nchi za magharibi zimejitolea kupigana na Urusi nchini Ukraine. Amesema hayo akiwa katika mkutano wa baraza la mawaziri wa mambo ya nje wa shirika la mkataba wa usalama wa pamoja CSTO. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imesema nchi ya Urusi iko tayari kupigana na NATO kuendelea huko nchini Ukraine, kama kupeleka silaha au kuzidi kupeleka majeshi yake. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei LAVROVE alisema siku ya Jumanne. Siku kadhaa zilizopita, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg alikataa hatua zozote za kusimamisha mzozo licha ya kuongezeka kwa hasara kwa Ukraine. Katika mahojiano na gazeti la Welt am Sonntag la Ujerumani lililochapishwa siku ya Jumapili, Stoltenberg alitangaza kwamba amani haiwezi kumaanisha kusimamisha mzozo na kukubali makubaliano ambayo yameamriwa na Urusi, na akasema kwamba NATO inapaswa kuzidi kupeleka silaha lakini pia kuisaidia Ukraine kuendelea na mapambano dhidi ya Urusi. Stoltenberg aliongeza kuwa Ukraine pekee ndio inaweza kufafanua hali zinazokubalika, uthibitisho wa wazi wa kiapo cha Kiev cha kurudisha vikosi vya Urusi kwenye mipaka ya kabla ya mapigano na kuteka eneo la Urusi la Crimea. Ikiwa NATO kupitia mdomo wa Stoltenberg itatangaza tena kwamba wanapinga kufungia kama wanasema mzozo wa Ukraine, basi wanataka kupigana. LAVROVE aliuambia mkutano wa waandishi wa habari, kweli wacha wapigane, tuko tayari kwa hili, tumeelewa kwa muda mrefu malengo ya NATO katika hali karibu na Ukraine ambayo imeundwa kwa miaka mingi. Hata hivyo, rais wa zamani wa Marekani Bwana Donald Trump aliwahi kunukuliwa akisema kwamba angeweza kuiokoa Ukraine kutokana na vita vinavyoendelea. Bwana Trump alisema kwamba angeweza kuondoa vita vinavyoendelea ama mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine kwa kukutana na maafisa mjini Moscow, na ambapo kwa muda mrefu wamekuwa wakishutumu Marekani na washirika wake wa NATO kwa kuipa Ukraine silaha na kutumia nchi hiyo kuanzisha mzozo na Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameelezea mzozo huo kama unaohusisha vikosi vyake dhidi ya mashine yote ya kijeshi ya Magharibi, na LAVROVE aliunga mkono maoni hayo Jumanne akisema kwamba kuendelea kwa nchi za Magharibi kusafirisha silaha kwenda Kiev kunaonyesha kuwa nchi hizo ni mshirika wa moja kwa moja katika mseto. Vita vilivyotangazwa dhidi ya Urusi na kwa kweli vita vya moto, wakati LAVROVE anadai kuwa baadhi ya viongozi wa nchi za Magharibi wanaanza kukaa sawa kuhusu asili ya mzozo huo. Kiev imedai kwamba silaha ziendelee kutiririka. Hakuna kitakachotutisha hata watakavyotuma, kwa sababu ikiwa hakuna ushindi, hiyo inamaanisha kuwa hakutatosha. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmitry Kuleba alisema katika mahojiano siku ya Jumatatu. Huku mashambulizi yanayoendelea ya Ukraine yakiyumba dhidi ya ulinzi ulioandaliwa vyema wa Urusi, Stoltenberg aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu kwamba mataifa ya NATO yatatuma vifaa hivi karibuni kusaidia wanajeshi wa Ukraine kuondoa maeneo ya migodi ya Urusi. Hakusema hata hivyo ni aina gani ya vifaa vitakavyotumwa na au ni wanachama gani wametoa. Mwezi uliopita msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov aliliambia shirika la habari la TASS kwamba Moscow ilikuwa katika mshikamano na nchi za Magharibi kuhusu ukweli kwamba mzozo. Alisema chaguo pekee ambalo Moscow inazingatia kwa sasa ni kukamilisha operesheni yake maalum ya kijeshi au kuondoa kijeshi Ukraine na kupata kutegemea upande wowote kwa nguvu yoyote kutoka katika nchi za Magharibi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, uendelee kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Jina langu ni Adam Hussein.